Habari za asubuhi. Karibuni sana katika ofisi ya makao makuu ya chama chetu. Kama mlivyotambulishwa na kualikwa katika mkutano huu, mimi ni Mbarara Maharagande, ni waziri kivuli wa Katiba na Sheria wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini pia ni naibu katibu wa idara ya haki za binadamu na uwakilishi wa vyombo vya wananchi. Katika uteuzi ambao umefanyika juzi katika kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu. Tumewaita katika mkutano wetu leo na nyinyi kutokana na kadhia ambayo imetokea katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua, katika vijiji vya mbalimbali takriban 11 kama ambavyo nitakavyovieleza, na inahusiana na swala zima la uvunjwaji na ukiukwaji wa haki za binadamu na uporwaji wa ardhi ya wanavijiji kinyume na taratibu na sheria za nchi yetu jinsi zilivyo. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwezi huu mwaka 2024 tulipokea taarifa za kusikitisha kutokana na operation ya kuondoa kwa nguvu wananchi kwenye makazi na ardhi yao na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu katika eneo la hifadhi ya vijiji linalojulikana kama Isawima, Kaliua mkoani Tabora. Chama cha ACT Wazalendo kimeguswa sana na unyama na ukatili dhidi ya wananchi unaoendelea kufanywa na mamlaka ya wilaya na mkoa wa Tabora kwa dhidi ya wananchi na kushirikiana na taasisi za uhifadhi wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori yani TAWA pamoja na wakala wa huduma za misitu yani TFS. Mnamo tarehe 5 ya Agasti mwaka huu 2024, serikali ilitoa tangazo kwa wananchi wa vijiji vya Chawasema, Luganjo na Kombe ndani ya saa 24 waondoke kwenye makazi yao kwa madai kuwa wapo kwenye maeneo ya hifadhi. Kuanzia tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 zilianza operation za kuwaondoa wananchi kwa mabavu kwa kuwabomolea nyumba zao na mali zao, uharibifu wa mali zao kama mifugo kuchukuliwa, ikiwemo mazao kama mahindi, mpunga na vitu vya samani. Operesheni ya kuwaondoa wananchi katika maeneo hayo ilianza kufanywa mwezi Agasti mwaka 2021 ikigusa vijiji 11 vya Usinge, Luganjo, Wachawaseme, Igalala namba 3, Igalala namba 4, Igalala namba 7, Igalala namba 9, Kombe, Tuombe Mungu na kijiji cha Limbu la Siasa. Operesheni hii ilisababisha madhara makubwa kama tulivyosema awali na uharibifu mkubwa kwa wananchi. Takriban kaya 7,000 mpaka 8,000 ziliondolewa kwenye ardhi zao na kuachwa bila makazi na kusababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo vifo vya watu 12 ambapo wengine waliuliwa kwa risasi za moto, kunyang'anywa mali zao, mifugo na mazao, vipigo, kujeruhiwa, kutozwa faini zisizo za haki, kubambikiziwa kesi na visa kadhaa vya ubakaji, na wengine wamekimbia katika vijiji hivyo kabisa. Licha ya unyama huu uliofanywa na askari wa TAWA na TFS wakishirikiana na migambo bila wahusika kuchukuliwa hatua na serikali, imeanza tena operesheni hiyo wiki mbili zilizopita na bado wanaendelea hadi sasa kuwanyanyasa na kuwabughudhi wananchi katika maeneo hayo. Chanzo cha mgogoro wa Isawima ni muhimu sana kujua ili jambo historical background yake lilitokea vipi. Mgogoro huu umetokana na serikali kupitia TAWA, hiyo Tanzania Wildlife Authority, na TFS, yani Tanzania Forest Service, na mkuu wa wilaya Kaliua kutoa eneo la hifadhi ya ardhi ya vijiji hivyo 11 ambavyo nilivyokuwa nimevieleza na kubadilisha kuwa ni pori la akiba la Igombe.
Bila ridhaa ya wanavijiji hao 11. Mwaka 2007 vijiji hivi 11 vilikubaliana kutenga sehemu ya ardhi zao za vijiji, eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1800 kwa ajili ya kuanzisha jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ijulikanayo kama Isawima. Kwa tunaposema Isawima maana yake ni Igombe and Sagara Wildlife Management Area. Kati ya mwaka 2016 mpaka 2021, kutokana na uhaba wa ardhi na ongezeko la watu, wanavijiji walifikia makubaliano ya kupunguza ukubwa wa eneo hilo la hekari za kilomita za mraba 1800 na kuchukua kupunguza ukubwa wa eneo la hifadhi hadi kilomita 1300 na kuacha kilomita za mraba 500 kwa matumizi ya ardhi ya vijiji. Lakini serikali ilitoa kilomita 1300 hizo ambazo wananchi walizitenga na kuanzisha pori la akiba la Igombe, hiyo Igombe na Sagara Wildlife Management Area, ambalo ukubwa wake ukawa ni kilomita 500 za mraba kwa tangazo la serikali GN namba 455 la mwaka 2021. Hata hivyo, kilomita za mraba 500 zilibaki, hazikuachwa kwa wananchi tena, bali zilichukuliwa na uongozi wa Isawima, yani jumuiya ya Isawima inashirikiana na TAWA kuendelea kuwadhulumu na kumega ardhi hizo kwa kutumia mabavu na vipigo kama ambavyo nilivyokuwa nimeeleza, na ubomoaji wa nyumba za wananchi, mali zao, kutoza faini na visa mbalimbali vya ubakaji. Serikali imekuwa ikifanya propaganda kwamba wananchi wanavamia hifadhi, wakati sio kweli, na ukweli unaonyesha kuwa serikali ndiyo imevamia ardhi hiyo kinyume kabisa na sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999. Serikali imepora na kubadilisha ardhi ya vijiji vya hifadhi kwa kuanzisha hifadhi ya Igombe bila ya ridhaa ya wanakijiji kupitia mikutano yao mikuu ya vijiji. Sote tunafahamu kwamba nchi yetu ina tatizo kubwa la migogoro ya ardhi, na ziara ya hivi karibuni tulivyo viongozi wetu wakuu wote walivyokuwa katika field, mimi nikiwemo na kiongozi mstaafu wa chama chetu, tumekuta kila eneo tunalokwenda wananchi wanalalamikia swala hili, na hata huko Kaliua tulipita, sisi tulikuwa zoni ya magharibi, tulipita huko tukapata hayo malalamiko na tunafahamu kwamba kutokana na ukubwa huo ziliundwa tume mbalimbali kama za kina Shivji na wengine, na katokea mapendekezo ambayo yakazaa sheria ile Village Land Act, ikaja na sheria zingine ambazo zilikuwa zinataka kudhibiti ili kusiwe na migogoro kama hii ambayo inayoendelea. Sasa hapa serikali imetoa hii kinyume na hii sheria ambayo tumeitaja, na vijiji vina mamlaka kamili ya kumiliki ardhi yao na hakuna mtu anayeweza kuwavamia na kuchukua eneo lao bila ya ridhaa au mikutano ile ya kijiji kwa mujibu wa sheria. Na rais anayo mamlaka ya kuchukua ardhi kwa maslahi ya umma, lakini kuna michakato na taratibu za kufikia hitimisho hilo ambalo ndio hili tunalozungumza kwamba serikali imechukua bila kufata utaratibu huo wa kisheria. Kwa hiyo serikali imepora na kubadilisha ardhi ya vijiji kuwa ardhi ya hifadhi kwa kuanzisha hifadhi ya Gombe bila ridhaa ya mikutano ya wanakijiji hao. Wadau mbalimbali walipaza sauti ili hatua zichukuliwe, lakini serikali haikuchukua hatua zozote zile, licha ya kuwepo kwa ushahidi wa vifo, mabaki ya nyumba zilizochomwa, mifugo iliyouliwa, wananchi kujeruhiwa na simulizi za wanawake kubakwa. Yuko mama mmoja mjamzito alibakwa na hao migambo watatu, mmoja baada ya mwingine. Alipofika mtu wa tatu akazimia, anakuja kushtuka yuko hospitalini. Naye alikuwa na mume wake, shemeji yake na mtoto wake mdogo. Mtoto mdogo ameuawa, huyo shemeji yake ameuawa, mume wake amepigwa mpaka kupoteza fahamu, na yeye ndo amekutwa na kadhia hiyo ya ubakaji. Na tunayo video inaonyesha hilo tukio.
Hali ilivyo sasa, kurejeshwa tena kwa operesheni hii ya kupitia tangazo hilo lililotolewa na mamlaka ya wilaya ya Kaliua imeibua hofu zaidi kwa wananchi. TAWA wameweka tena mipaka mipya kwa kuchukua tena sehemu ya ardhi za vijiji vya Chawasema, Luganjo na Kombe. Mifugo zaidi ya 876 imeshikiliwa na Isawima hivi tunavyozungumza sasa hivi, na kulipishwa faini zisizo za haki za halali kwa mtu mmoja, yani mfugo mmoja 106,000, na yule ambaye mwenye mifugo yake analipishwa faini ya shilingi milioni 1. Kaya zaidi ya 400 zimepoteza makazi yake kutokana na operesheni hii, na watoto ambao familia zao zimeondolewa kwenye makazi hayo wamesitisha masomo yao, hawaendelei na shule. Hatua ambazo wanakijiji walizichukua katika swala hili, walichukua jitihada mbalimbali mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimfikia. Kuna barua hii ya tarehe 25 ya mwezi wa 8, tarehe 25 ya mwezi wa 8 imeandikwa kwa waziri wa utalii, waziri wa mali utalii na mali asili na utalii. Inathibitisha kwamba wananchi walichukua hatua za kueleza kiini cha swala hilo na namna gani athari mbalimbali wananchi wanazipitia. Vile vile kuna barua ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka jana kwa waziri wa TAMISEMI, iliandikwa na wanakijiji wa umoja wa wenyeviti wa vijiji jumuiya ya Isawima, na hii Isawima maana yake inajumuisha hivyo vijiji 11 tulivyokuwa tumevitaja, kwenda kwa ofisi ya rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, kukataa zoezi la kuondolewa wavamizi wanaosemekana kuvamia maeneo ya Isawima.